Waheshimiwa wadau, wakulima, wenye viwanda, waheshimiwa wabunge na wadau wengine wote. La kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru. Mwaka jana tulifanya kikao cha wadau na mwaka huu tunakutana tena kwa msimu wa pili kwa ajili ya kujadili na kuendelea kujadiliana kuhusu tasnia na sekta yetu. La kwanza, tunapitia wakati mgumu sana kama sekta ya chai, na zipo sababu historical, ziko sababu ambazo ni sababu ya mabadiliko ya hali ya soko la dunia. Sasa tujiulize swali sisi, domestic consumption yetu iliwahi kufika tani kilo milioni 6 kama sikosei, lakini sasa hivi iko kwenye kilo milioni 2 kama sikosei. Tafsiri yake ni kwamba tuna soko la ndani ambalo kama tutaamua kulisimamia vizuri na kucontrol imported tea, maana yake tuna room ya kuweza kusaidia production na viwanda vyetu vya ndani kwenda kwenye kuweza kufetch for a good price. Sasa kama serikali tunaweka fedha kwenye mnada, na niseme tu hapa position ya serikali, mnada hautokufa. Mnada utaendelea no matter what. Yani tutahangaika na matatizo, tutayatatua, lakini mnada lazima tuendelee nao. Na nadhani swala la kufunga blending kwenye mnada nadhani liko kwenye stage ya procurement, si ndio? Yes. Tutafunga no matter the outcome. Kama kutatokea tatizo tutakabiliana na hilo tatizo. Lakini sasa tuna changamoto zingine. DL anadaiwa sana. Nimeongea na mwenyekiti wao, na sasa nadhani next week wanakuja, tuje tu negotiate kati ya serikali na wao, tukubaliane kama hawawezi kurun vile viwanda, tuangalie uwezekano wa vile viwanda tuvichukue na viweze kuchukuliwa na wakulima wadogo. Leo hii watu wa ile WETCO inaitwa wakulima wadogo, ile inaitwaje? Mwenyekiti wa chama yuko hapa? Yes. Hawa mabwana wameongea na yule mwekezaji na wameshafikia mwafaka na benki ya CRDB imeshakubali, na sisi tutawapa wataalamu ili waweze kuofftake ile factory iwe ni ya wakulima wadogo waweze kuzalisha wenyewe na kuuza black tea moja kwa moja sokoni. Na msiondoke mkamwone katibu mkuu, sawa, ili watu wa wizara waweze kushiriki na nyinyi kwenye stage za negotiation zote, na tutawasaidieni kwenye hiyo safari ngumu, we will support you. Mengine tutasapotiana. La mwisho tumekubaliana na katibu mkuu, tutaongea na wenzetu wa utumishi, tutangaze nafasi za maafisa ugani maalum wa chai angalau 200, tuwachukue washughulike na matatizo ya chai ya wakulima wadogo walioko shambani. Na hii itasaidia vile vile hata estates zinaweza kuwatumia, maana yake watapunguza idadi ya watu wanaowatumia katika haya mashamba, na wataongeza idadi ya watu watakaowatumia mashambani kama extension service na kuweza kusupport. Kwa hiyo mimi sina mengi, jambo moja tu, I understand the problems. Solution ni swala la discussion bado. Zipo proposals zimeletwa nyingi, kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu wenzetu wa Wizara ya Fedha watuelewe, na nimemwomba waziri mwenyewe, technical team ikimaliza kikao pale wanachokifanyia pale ofisini kwangu, nitaenda mwenyewe kwenye hicho kikao kukaa na Wizara ya Fedha kujadiliana nao item by item na kuwaeleza umuhimu wa kile ambacho tunakiomba kwa ajili ya subsector ya chai. Mengine ni ya long term, tutaendelea kuyafanyia kazi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mikakati mbalimbali ya kuweza kukabiliana na changamoto tulizonazo kwenye tasnia yetu ya chai.
Mkakati mkubwa kabisa kama nilivyosema awali, tumeweza kukamilisha mpango mkakati wa tasnia ambao utakuwa launched in April, na mpango huu umejikita katika kuweza kuondoa changamoto zote zinazoikabili tasnia ya chai, ingawa inapaswa hiyo joint effort, wadau wote, wakulima wadogo, wakulima wakati, wakubwa, wenye viwanda na serikali kwa ujumla. Tutashirikiana na wabia wa maendeleo, mabenki kupata financing ili mwisho wa siku huu mpango mkakati wetu uweze kuleta matokeo chanya kwenye tasnia yetu ya chai. Tutamsikiliza mtaalamu mwelekezi hapa, ataweza kutupitisha kwenye key initiatives ambazo tume highlight kwenye mpango mkakati wetu. Sambamba na hilo, tunaimarisha usimamizi wa sheria ili wakulima wadogo waweze kulipwa kwa wakati. Kama nilivyosema, this is a big crisis. Tuna 2.8 billion ambayo wakulima wadogo wanadai kwa wakulima wakubwa. Kwa hiyo tunaendelea kupush ili waweze kulipwa na waone tija katika kulima chai. Sambamba na hilo, tuna mpango wa kuwezesha wakulima wadogo kuchakata chai yao wenyewe na kulima kwenye mnada wa chai moja kwa moja. Kama nilivyosema, tuna kiwanda tunajenga Kilolo, kwa hiyo kile kitakuwa chini ya AMCOS na wakulima wataweza kuuza chai yao moja kwa moja kwenye mnada. Lakini we have a very good example. Tumeweza kuanzisha initiative ya mkulima wakati Homsa. Homsa yuko hapa ndani. Tumewapatia sasa hivi wana process chai yao wenyewe kwa sababu walikuwa na madeni makubwa sana from one of the processor, na sasa anachakata chai yake anaiuza moja kwa moja kwa wanunuzi na anapata pesa kwa wakati, na wiki ijayo ataweza kushiriki kwenye mnada wetu wa chai wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni model nzuri kwa wakulima wadogo wote waweze kuamka usingizini, waweze kuparticipate kwenye mnada wetu. Naomba tupige makofi kwa hii initiative. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumejipanga kupunguza gharama za uzalishaji. Kama ulivyoona wadau wote wanalalamika gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa. Kwa hiyo sisi kama bodi ya chai tumeweza kuanzisha initiative na tumeweza kupilot mkoa wa Tanga, tumeweza kutoa elimu kwa kushirikiana na mabenki CRDB na NMB, tuwapigie makofi, wameweza kutufinance kwenye eneo hili na tunatoa elimu. Tumemaliza Tanga, tutaenda nyanda za juu kusini ili wote waweze kupata elimu hii ya kudunduliza pesa na kuweza kufanya bulk procurement kwenye agricultural inputs ili waweze kupunguza gharama za uzalishaji. Makofi kwa hii initiative. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunashawishi wachakataji kutoka nchi za jirani ili waweze kuuza chai zao kupitia mnada wa chai wa Dar es Salaam, na wanunuzi pia kutoka kwenye international market waweze kuparticipate mnada wetu, na tunawaconnect na local companies waweze kuwasaidia logistic waweze kununua chai yao kwa urahisi zaidi. Na hii naomba nishukuru wizara yangu, Wizara ya Kilimo, wameweza kututengea fungu kwa ajili ya uhamasishaji tuweze kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha mnada wetu uweze kuwa endelevu. Makofi kwa wizara. Pia kama nilivyosema, serikali ina mpango wa kujenga viwanda vitano kwa ajili ya kuchakata chai, lakini pia na kiwanda kimoja cha kusindika chai na kimoja kwa ajili ya kupaki packaging materials. Na hii itaweza kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia yetu ya chai. Makofi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama bodi na wadau tuko katika hatua za mwisho za kuboresha sheria na kanuni za chai ili kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji wa zao la chai. Najua wadau wa bia wakubwa ambao ni wachakataji, wasindikaji wa chai wana complain nyingi sana kwenye kuhusu kanuni na sera, na sisi kama serikali tumezipokea, tunaendelea kuzifanyia kazi ili mwisho wa siku biashara zao ziweze kulipa.